Eneo lenu la utendaji linahitaji ulinzi mkali na madhubuti ambao hautaruhusu mwanya wowote wa uhalifu au wizi kufanyika katika eneo lenu la kazi, na utendaji wenu uwe wa tija na ulete ufanisi mkubwa, mkaonyeshe mabadiliko chanya. Unajihusisha katika kufanya michongo, mnaita michongo ya wizi ndani ya bandari. Sasa hii kwa kweli itakuwa ni fedheha.
Walikuwa hapa grupu la kwanza la askari 26 na grupu la pili askari 26, kwa ujumla wake askari 52. Ni programu maalum kwa ajili ya refresher, kuwakumbusha askari wetu wa bandari, kuwakumbusha majukumu yao, lakini kukumbushia vitendo na majukumu yale ya kazi zao wanaozifanya kila siku. Na leo hii mafunzo hayo yamehitimishwa. Ni utaratibu wa kawaida aidha kwa askari au kwa mtumishi yoyote anapokaa katika kazi yake, kila baada ya muda lazima umpeleke kwenye mafunzo ili kuboresha ule utendaji wake. Kwa hivyo sisi tumeona ni fursa, kwa sababu ukiestablish hilo unaliona ni gap, kwa muda mrefu walikuwa hawajapata haya mafunzo. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa askari wetu kupata mafunzo. Wote tunafahamu eneo la bandari ni eneo nyeti sana kwa serikali. Mapato ni mengi sana, zaidi ya asilimia 40 yanatoka kwenye bandari. Bandari ni eneo nyeti kwa maana kuna meli za watu wa kimataifa, tunahudumia nchi nyingi, lakini pia hata ile shehena inayopakuliwa inayoingia na kutoka pia ni ya thamani kubwa.
Tunaishukuru Mamlaka ya Bandari Tanzania kupitia mkurugenzi mkuu ambaye ametuwezesha kuweza kuja katika chuo cha Kidatu Morogoro kwa ajili ya kupata mafunzo ya awali ya auxiliary polisi na majukumu yake. Tumeweza kufanikiwa kuweza kufahamu baadhi ya majukumu ambayo tunaweza kwenda sasa tukayatekeleza katika maeneo yetu ya kazi. Changamoto kubwa tuliyokuwa nayo ni ya kuhusiana na swala la muda, ambao muda umekuwa mchache katika mafunzo, lakini tulikuwa tunaomba pia uongozi wa Mamlaka ya Bandari kushirikiana na wa chuo tuweze kupata muda zaidi wa miezi 3 na kuendelea, ili tuweze kuwa wakomavu zaidi katika mafunzo ya kiulinzi na usalama katika maeneo yetu ya kazi ya bandari ya Dar es Salaam.